Yaani hiyo mvua ndio yenyewe she. Hiyo tunataka tukaloe. Yaani dua yangu pia hiyo mvua iendelee mpaka Jumamosi tukaloe pale upepo. Kama siara, wewe ushakucheza kwenye mvua wewe? Ushakupata feeling ya kucheza kwenye mvua? Sasa wacheza kwenye mvua afu uko beach.
Na nguo za beach.
Hivyo wewe Jadu wewe, wacheza mvua na wacheza muziki uko beach na kuna mvua.
Hana di mbili.
Raha iliyoje wewe, di zako ni moja. Ungepata mbili ungeelewa.
Waandishi wajiandae na
Karibu ndugu yangu. Utaratibu wa waandishi, kwanza uvae kibichi bichi namba moja. Mwandishi wewe na shati lako hilo huwezi kuingia. Hilo haliruhusiwi. Piga kodi fulani za beach. Kama una kodi hizi piga hata kisinglendi fulani hivi.
Kivesti.
Kivesti fulani hivi kichomekee na kipensi safi.
Hata jezi hatutaki.
Kutakuwa kuna utambulisho maalum wa waandishi wote ambao wataingia mle ndani. Na nyinyi ndugu zangu waandishi, niwaambie tu, nilikuwa nimelihifadhi tuongee wenyewe umeliuliza. Tunakwenda kwenye uzinduzi wa tawi la vijana. Na nyinyi asilimia kubwa hapa ni vijana. Kwa hiyo tutawaruhusu kurekodi matukio yenu muda fulani, mkurugenzi wa wanachama akituongoza. Muda unaofuatia mtabidi mzime kamera zenu tu enjoy pamoja. Maana sasa sema kwenye uzinduzi muda wote mwenyekiti kama alipita hapa.
What happened in Paris?
Tunakuja pale tutawaambia sasa ni muda wa kuzindua, tunazindua tawi, tunapeana nini, mnaripoti, watu wanakula nyama choma, wanaenjoy. Baada ya pale na nyie mnazima vifaa vyenu, tunakula raha kwa pamoja. Swali la mwisho. Yako mengi. Karibu.
Kwanza nianze kuwapongeza.
Hivi kikaa hivi napendeza au niweke kabisa?
Weka kabisa kaka.
Hivyo hivyo hivyo.
Nishushe kabisa. Sasa sioni.
Kwanza niwapongeze kwanza jinsi ambavyo mmeingia hapa, kila mmoja alikuwa anajiuliza wataka kufanya kitu gani. Kitu ambacho mnaenda kukifanya ni kitu ambacho mtu yote ambaye anajaribu kuona mbali za kuona kwamba kuna vijana Yanga wataka kufanya kitu. Kwanza nilikuwa na gap kubwa la watu ambao labda wako Dar es Salaam, jinsi ya kushiriki kwa wanachama wa klabu kama Yanga na vitu kama hivyo. Nadhani hiyo ni ya kupongeza. Lakini kitu kingine ambacho nataka kujua, umesema kuanzia miaka 20 mpaka 35. Kiutaratibu unajua kijana anaanzia ni miaka 18 kisheria anaruhusiwa kufanya chochote. Hamuoni kama amejifunga hapo, kwa sababu pia nao watakiwa waingie humu ndani kama wanachama?
Hawa miaka 18 mpaka 20, hiyo miaka miwili hiyo. Hiyo miaka miwili hiyo Dr. Magaye anasemaga ndio ukihitajika, acha kwanza wakue. 18 hapa nafikiri ndo katoka toka shule hapa. Acha kwanza akue, kama ndio yuko form 6 kama nini na nini, azunguke zunguke na vyeti na bahasha za kaki, apate experience ya maisha.
Wengine wako form 6 sijui apate ada
Akifika 20 tukimwambia njoo anaelewa. Kwa hiyo sisi 18, 19 tafadhali endelea kujitafuta. Ikifika 20 ukishaijua dunia na pembe zake, tutakukaribisha kwenye Young Z.
kwa mbili mbili,
Kwa hiyo sisi tumechukua 20 mpaka 35. Kwa sababu hata 35 kwenda 40, kuna watu wanasema miaka hii pia ni vijana. Tukawaambia hapana.
mshautumia ujana wenu.
Hapa tayari ushautumia ujana wako, unaelekea utu uzima. Kwa hiyo 20 35 ndio age ambayo tumeelimika. Na tulichagua age hii kwa maalum kwa sababu ukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, huu ndio umri ambao vijana wengi walikuwa wajiandikisha kwenye hii club. 35 kwenda juu wako hivi. 35 kushuka chini hawapo. Wapo asilimia chache kweli kweli. Kwa hiyo tuka focus na eneo ambalo lina vijana wengi tuwaongeze kwenye club. Na umeona ndani ya wiki tatu wanachama 500. Maana yake tukiendelea tukitanua hili tawi tutakuwa na wanachama wengi zaidi wa umri huo ambao watakuja kuisupport club yao Young Africans.
Kwa mbili mbili
Swali lingine?
Taja majina ya wanamuziki ambao watakaoshiriki ambao na wao ni wanachama.
Yeah.
Je, vipi kuhusu swala la wachezaji? Hawawezi kushiriki pamoja nasi kwa kuwa na wao pia ni vijana.
Wachezaji Jumamosi, unaona nakwambia patakuwa pana mechi moja hapa ya mazoezi. Kwa hiyo tutaangalia. Lakini wachezaji wengi naona kama wabaki na shughuli zao tu. Waendelee na mambo yao ya mpira huko.
wao watatuburudisha uwanjani.
Ila sana na wasiwasi na Gamondi. Unaona anaweza kashangaa ameibuka pale upepo.
Vile kijana yule.
Ndio
Gamondi kijana.
Anaweza kaibuka bana, wachezaji waendelee na shughuli zao, nani Avic wachezaji kamera ilikuwa wapi hizi hapa? Jamani bakini Avic. Upepo hatuwataki. Bakini Avic, pigeni boli. Upepo huku tuko wenyewe. Swali lingine? Kwa nini swali la mwisho hapa? Karibu.